Bwana Yesu Kristo asifiwe. Tunamshukuru Mungu Baba ambaye kwa neema na rehema nyingi ametupa kibali tena cha kuonana asubuhi ya leo kwa ajili ya ibada maalum ya kuitanguliza siku mbele za Bwana. Hongera sana kuchukua hatua ya kuja katika mlima wa maombi kwa ajili ya kutafuta uso wa Bwana, na Mungu wa mbinguni akubariki sana katika jina la Yesu. Asubuhi ya leo somo ambalo tunaenda kwenda nalo ni somo ambalo linaitwa kuvunja nira za ucheleweshaji wa shetani. Kuvunja nira za ucheleweshaji wa shetani. Kuvunja nira za ucheleweshaji wa shetani. Ninaongea somo hili kwa kuangalia baadhi ya ndoto ambazo watu wamekuwa wakiota mara nyingi, na tutaenda kuangalia maandiko baadaye. Mpendwa, kazi mojawapo ya shetani ni kuchelewesha jambo ambalo limetoka mbinguni. Ukisoma Danieli sura ya 10 utanielewa. Wakati mtumishi wa Danieli ya Mungu Danieli ameanza kuomba siku ya kwanza tu, Biblia inasema Mungu akasikia mbinguni. Lakini akasema tulipokuwa tumetumwa na Mungu, yule malaika alimtembelea Daniel ambaye alikuwa ni malaika Gabriel. Akasema mimi pamoja na yule mkuu wa malaika Michael tukakutana na upinzani mkubwa wa mfalme wa Persia, na ikabidi tupigane vita vile mpaka kuvimaliza. Kuna uwezekano mkubwa kwamba maombi yako Mungu amekwisha kujibu, lakini vita viko vikali. Sasa utasema Mungu anaweza kuziona nani? Ninachotaka kukwambia ni kwamba kuna mambo unatakiwa uyafanye ili kwamba ile baraka yako ipate kuachiliwa. Ukisoma kitabu cha Samueli wa kwanza ile sura ya kwanza na hata ya pili, unakutana na mwanamke anaitwa Hana ambaye alikuwa na mwenzi wake au mtu ambaye alikuwa mke mwenzake anaitwa Penina. Penina aliachiliwa akawa anapata watoto, lakini Hana akachelewa kwa muda mrefu kupata watoto mpaka siku alipoenda kule Rama na kujaribu kuanza kumuomba Mungu, na ndipo nabii wa Mungu alipotokea akamwachilia baraka ya kutochelewa tena. Kuna aina ya ndoto ambayo unaweza kuziota za kufanya ushindwe au ujue kwamba una roho ya kuchelewa. Mara kwa mara unaota unaenda kwenye basi, basi limeshaondoka. Unaenda kwenye uwanja wa ndege, unakuta ndege imekwishaondoka. Au unakuta unapambana kwa ajili ya kuwahi kituo fulani au shughuli fulani, unashangaa kuna kitu kinakuchelewesha na kupeleka kwenye jambo lingine. Au unakuta umepanga mpango mzuri katika ndoto na unakwenda vizuri, lakini lile lengo unataka kulitimiza, unashangaa hapa kuna kitu kinatokea katikati kinakuharibia mpango mzima, na unapoenda kule mwishoni unakuta umechelewa. Kwa mfano, kuna siku moja nimeota usiku na kwenda kwenye Ulaya, na nilikuwa natoka mji mmoja kwenda mwingine katika nchi yangu, lakini nilipokuwa nafanya hivyo njiani nikakuta ile basi ambayo tulikuwa tumepanda lipeleke airport likawa limepata matatizo, na hivyo nikashangaa siku zinakwenda, niko bado kwenye basi ile, bado sijafika airport. Ina maana majira ya Mungu kwa ajili ya muujiza wangu ulikuwa tayari, lakini mimi nilikuwa siko tayari, nilikuwa nimechelewa. Inaitwa roho au nira ya kuchelewesha. Kuna maombi unayafanya yanavunja nira. Biblia inasema kwamba kwa kutiwa mafuta nira, mzigo kadondoka na nira ikatika. Asubuhi ya leo tunapojifunza juu ya roho ya kucheleweshwa, kuna watu wamecheleweshwa kuolewa. Umesubiri kuolewa, hakuna ndoa. Kuna watu wamecheleweshwa kupata kazi. Kila ajira inakuja, watu wanapanga mipango mingine. Ndugu yangu mmoja alikuwa ameloa, hiyo imemwandama kuchelewa kupata kazi. Kwa alipata kazi, mkataba ukachelewa mwaka mzima. Ina maana kuna vita ambavyo vioni kwa macho, lakini unapokuwa unaomba Mungu anakusaidia kuachana nayo. Unapoingia kwenye maombi ya aina hii, kuna nguvu inatokea kukusaidia kushinda. Kwa tunaenda kuomba maombi maalum. Kitabu cha Zaburi 27 mstari ule wa 14 anasema mngojee Bwana, mngojee Bwana. Mungu unapomsubiri unamsubirije? Hana alipokuwa anamsubiri Mungu hakukaa kimya, aliendelea kuomba. Leo najua kuna mambo katika maisha yako unamsubiria Bwana afanye, lakini unahitaji uvumilivu ili kwamba maombi yako yaendelee kuwa ni mafuta kwa ajili ya kusababisha yale yatokee. Danieli alipokuwa anamsubiri Bwana hakukata tamaa. Alipoona majibu aliendelea kuomba. Sasa kosa linalofanya watu wengi ni kwamba wanapoona majibu yamechelewa wanasema namsubiria Bwana. Kumsubiria Bwana sio kukaa chini, sio kukaa kimya.
Mdomo uliofungwa ni hatima iliyofungwa. Kumsubiria Bwana ni kuendelea kumtukuza na kumwomba Mungu na kumkumbusha, ili kwamba kama kuna vita, kama kuna upinzani upate kuachia. Tusimame tuombe. Sema: Baba, kwa jina la Yesu, ninaomba na kushukuru asubuhi ya leo kwa sababu ya matendo makuu juu ya maisha yangu. Nimeuona mkono wako hata leo kuwa hai, mimi ni muujiza. Nikiangalia nyuma ninakushukuru, nikiangalia nilikopitia ninakushukuru. Asante kunipa kibali, asante kunipa neema katika jina la Yesu. Sema: Baba, kwa jina la Yesu, ninaomba asubuhi ya leo, aina yoyote ya mshale wa kuchelewa uliotupwa katika nyota yangu, ewe mshale wa kuchelewa, kufa kwa jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, aina yoyote ya mshale wa kurudi nyuma ambao unanirudisha nyuma na kurudisha nyota ya maisha yangu nisiende mbele, ewe mshale, kufa kwa jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, naomba kila aina Bwana ya minyororo ya kudumaa katika maisha, kudumaa katika ndoa, kudumaa katika kazi, kudumaa katika biashara, kufa kwa jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, ninaomba Mungu wangu, njama za shetani kunichelewesha kufikia muujiza ambao zimepangwa kuondoa furaha yangu, kuondoa amani yangu, sambaratika kwa jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, naomba aina yoyote ya ucheleweshaji ambao umepangwa kunishusha michini, kufa kwa jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, mshale wowote wa kukatishwa tamaa, mshale wowote wa kuvunjika moyo, ninaukemea, kufa kwa jina la Yesu. E Mungu wangu, ninaomba asubuhi ya leo, nguvu ya maisha magumu ninaiamuru kufa, toka kwenye maisha yangu. Baba, katika jina la Yesu, ninaomba mshale wowote wa aibu ambao umetumwa kwangu, ewe mshale, ng'oka, kufa kwa jina la Yesu wa Nazareti, rudi kwa aliyekutuma. Baba, katika jina la Yesu, ninaomba asubuhi ya leo, nguvu yoyote ambayo imetumwa na kuwekwa wakfu kunifanya mimi niinuke na kuanguka chini, ewe nguvu, shindwa, ninainuka na kusonga mbele katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, nguvu yoyote ya nyumba baba yangu inayonizuia mipenyo yangu, ewe nguvu inayozuia mipenyo, kufa kwa jina la Yesu. Mungu wangu, ninaomba aina yoyote ya laana, aina yoyote ya maagano ambayo yanasababisha mimi nisipate mpenyo kule ulikokusudia, ambayo yanazuia baraka zangu kushuka, ninaamuru laana, maagano, kufa kwa jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, naomba Mungu wangu, shimo lolote kubwa ambalo linakula baraka zangu, linakula miujiza yangu, tapika miujiza yangu katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, ninaomba aina yoyote ya kamba, aina yoyote ya minyororo ambayo inashika nyota yangu, vunjika kwa jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, wingu lolote la giza linalozuia mipenyo yangu, ninaamuru sambaratika katika jina la Yesu. Baba yangu na Mungu wangu, ninashusha chini kila aina ya ucheleweshaji wa kishetani juu ya baraka zangu, juu ya mipenyo yangu, juu ya maisha yangu. Mamlaka za giza katika ulimwengu wa roho ambazo zinazuia mpenyo wangu, haribika, sambaratika, shindwa milele kwa jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, naomba mtu yeyote mkuu ambaye ametumwa kwa ajili ya kuzuia mafanikio yangu, ewe mtu mkuu, ninakuamuru kwa jina la Yesu, kufa asubuhi ya leo. Baba, katika jina la Yesu, matamko yoyote ambayo yanafanywa na madhabahu yoyote ya giza kwenye picha yangu, kwenye nguo yangu au kile kitu changu chochote katika ulimwengu wa roho, matamko hayo na yafuta kwa damu ya Yesu. Baba, katika jina la Yesu, mamlaka yote ya giza inayokunywa baraka zangu, inayokunywa miujiza yangu, kufa kwa jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, ninatabiri na kukiri kwamba kushindwa na matatizo na changamoto mbaya kwenye maisha hazitakuwa fungu langu. Nguvu yoyote ya kudumaa, kufa kwenye maisha yangu, kauka kwa jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, Kufuli lolote lililofungwa kiroho ambalo linazuia mafanikio na kuinuka kwangu, ungua kwa moto, vunjika kwa jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, kitabu chochote ambacho kinashika jina langu la watu walioshindwa, watu waliofeli, ninafuta jina langu kwa damu ya Yesu. Naandika jina langu katika kitabu cha watu walioinuka na kufanikiwa kwa jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu naomba popote katika ulimwengu wa roho ambapo wameita jina langu, wameniita kwa ajili ya hukumu, ninaamuru hiyo mahakama, kamata moto, sambaratika kwa jina la Yesu. Baba, ninaomba miaka ambayo nimepoteza kwenye maisha yangu nikihangaika, naomba ipate kurejeshwa katika jina la Yesu. Mungu wangu, nakushukuru kwa maana wewe ni mwema. Asante asubuhi ya leo, ninaomba kila pando la ndoto la ucheleweshaji katika maisha yangu kufa kwa jina la Yesu. Yesu Kristo, tawala maisha yangu, nisaidie, nitimize kusudi lako. Ninakataa roho ya dhambi, ninakataa roho ya mawazo mabaya, ninakataa uchafu wa aina yoyote katika maisha yangu katika jina la Yesu. Baba, nakushukuru, nainua jina lako juu, nainua mikono yangu na kutukuza wewe, unastahili. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe, utakalo lifanyike duniani kama huko mbinguni. Tupe leo mkate wetu wa kila siku, tusamehe makosa yetu kama nasi tunavyowasamehe waliotukosea, kwani wako ni ufalme, nguvu, utukufu hata milele. Amen. Hakika wema na fadhili vitanifuata mimi siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele. Amen. Yesu ni Bwana. Mungu akubariki. Ninaona ukipenya, ninaona ukifanikiwa katika jina la Yesu. Amen.